Maumivu nimesahau, nimesahau. Mikasa ya mapenzi milonisibu, uko nyuma walinzarau, walinzarau. Sasa nimempata mwa kunitibu, daktari fundi wa mahaba. Oya mwanangu Isaki, safi mwanangu, kama mwanangu.
Wewe hizo babu, mimi nimekubali bwana. Unajua toka nimekuja na dunda kwanza.
Da,
Sasa dogo janja yupo pale, si unajua? Yaani mziki fulani hivi unaona?
sio poa.
Yaani hata mtu ukiwa ambaye unasikia kabisa ngoma hizo hapo.
Kweli mwanangu, niko mwanangu na
Au vipi? Hebu rudia kwanza hata mistari miwili mwanangu, rudia hata verse mbili kwanza.
simu haziishi kutwa nzima ipo sikioni, hata kiumwa wanaidiwa naizia.
Ah, hizo hapo dogo mimi nimekubali unajua.
Wa Mugakizi.
Oya, inakuwaje sani?
Vipi janja?
Kama kawa blaza.
Shoo.
Fresh blaza.
Hebu chukua kwanza utulivu mjomba, tunaelewa tena hapo.
Live blaza.
Vipi lakini vipi huko kunaendeleaje huko mwanangu, hata mwenyewe sura kama nimesizi hivi niko nje ya darasa hapa sielewi.
Klasi ya kueleweki mwenyewe nimechukua uamuzi wa kuenda nyumbani mwanangu. Klasi ya kueleweki, yani klasi ya kueleweki, yani si unajua tena.
Uhakika yani kuambia dogo janja, yani shule nimeona kama jao hata sielewi. Yani kila nikitulia kusoma yani hata sielewi, hata sijielewi kwa nini.
Mimi nakuelekeza blaza, shule jao, si unajua tena jao hatuelewi kila, yani hatuelewi moja wala mbili hapa I K N ndo U ndo kaka. Yani hatari.
Licha hivyo sikia hata dogo janja, hata mwenyewe hata sielewi, niko na Abesmaster kijani kitabu cha mwalimu.
Mimi nilikuwa naelekea home.
Mwalimu wa Ndembwiso kiko hapa, hata nawaza hata siwezi ngaingia class yani hapa kama unavyoelewa.
Ndo umemwona anavyoingia pale.
Ameingia hapo sasa mwanangu, ndio hivyo nikiangalia hakuja ukagua nusu hata mwanangu, afu niko na buku tu hapa sielewi.
Alikuwa anakuja kukagua notes pale, si unajua tena. Mwenyewe notes sijaandika, nimeamua kwenda nyumbani tu yani.
Hivi je, tukimuelekeza mama nyumbani atatuelewa kwanza ili swala kama tunataka tuache shule? Mbona shule kama hatuelewi mwanangu, tunasoma hatuelewi. Si unajua tena.
Sasa hapa mimi nakuelekeza bro.
Wa mwanangu Mizo. Guchile hapa. Sasa ndugu yangu sikia bwana, hapa mzoko nimechanganyikiwa hapa. Nimepotea. Sasa mimi nipo kwenye nini, kwenye nyumba fulani hivi, hii barabara hii ya nini ya benki. Kuna nyumba fulani ya nini ina maua maua fulani hivyo, yani afu ina fence. Nifuate na uchochoro upande wa kulia. Uhakika mwanangu nisije nikapotea tena. Unajua hata mimi bwana, mimi nina mambo kibao sana, mishi kibao, afu ni sitaki kukaa sana nani maeneo kama haya. Basi okay, hamna shida, basi mimi nafuata basi njia hiyo. Lakini basi najua nikishatokea salami huko ama nini, basi nitakuwa nani nishafika. Nikishafika maeneo kama ya lami hayo, huko napafahamu vizuri. Sawa. Oh, Mizo naye huyo. Kunachanganya kweli huko. Sasa sio ni hesabu nilikuwa nipite huko. Let's go.
Ila unajua nini mwanangu Isaki? Sio poa mwanangu.
Mimi nakusikiliza.
Blaza wangu pamoja na kikitaa chote mwanangu, vishandu wote mwanangu na beach boy. Wanangu hawana itikeli mwanangu.
Ah, si unajua naye watu mambo yao naye mwanangu.
Unajua kwa nini mwanangu?
Wewe.
Mwanangu mimi ninavyoimba mwanangu anaona mimi kama boya kinoma. Alafu hajui kama one time moja yani unajua day moja. Takuja nje nifanye balaa mwanangu yani. Kote mwanangu huko wapi sijui wapi huko mwanangu.
Wote nitawatimbia mwanangu afu midosho kama tawaka mwanangu kama kucheka yani.
Au sio? Au sio? Sema dogo ukitoka usije ukanisahau, si unajua mwenyewe mabeach boy tumetulia tu mazingira.
Ah, we msela safi mwanangu, we msela wangu mwanangu.
Au vipi? Tutajua mwanangu.
Sasa mwanangu baridi mwanangu.
Sema tutajua, mimi si unajua harakati sasa hivi kuna msenge mmoja kanitimbia huko ambia wewe njoo huku. Kwa ndo nataka nidondoke yale mazingira au vipi?
Ah, mwanangu. Mimi niko napiga tizi mwanangu hapa.
Tutajua basi.
Baridi mwanangu.
Safi safi.
Full baridi.
Fulu.
What we do is ifananisha yetu yao. God ana bless mamba na nyoka we feel pass. Koko kizwa wili noli na zawani.
Hapa tunaenda kumpanga bi mkubwa.
Niambie mdogo wangu. Bi mkubwa ataelewa eh.
Hapa tunaenda kumpanga bi mkubwa ataelewa tu. Sasa si huku shule kubaki kufanya nini?
Kama unavyoelewa bi mkubwa mwenyewe hata elewi micharuko mingi. Bwana anaweza akatufukuza nyumbani au akatunyima hata msosi. Tunaelewa tena.
Sasa bro, si watoto wa kiume, akifukuza lazima tupambane, tutafutie, tunaenda kugeta hata ya wauni au tunaishi, sisi tukipata buku ya kula tunagawana fresh, si unajua tena.
Ehe, hapo umeongea mdogo wangu Bugakizi.
Brother,
Hapo uhakika kama kuna geto la muni basi tutamwambia hata tuhifadhi kwa muda tu tunapoenda kutafuta tafuta.
Hivyo yani brother, hivyo yani tunajua.
Make bi mkubwa mcharuko atatolea maneno ya kashfa. Tunaelewa tena.
Yeye ni jao, sasa hapa tuende tukamuelekeze bi mkubwa. Unasemaje brother?
Sema twenzetu kama inawezekana dogo janja. Mimi naelewa dogo janja, usiniangushe halo.
Ah, haina noma, mimi tunaweza kupanga bi mkubwa.
Sije nikaonekana mimi mkubwa bure kama jao noma.
Amna, we aminia, we aminia.
Tutazinguana dogo lasi.
We aminia, si unajua tena.
Baridi twenzetu basi hivi kama kunaeleweka.
Baba shikamoo.
Mama vipi?
Safi.
Mtokea wapi?
Mtoka tizi hapa mwana mwewe.
Chizi yani.
Ah, bro mimi sinaimba bro.
Umeanza masuala yako ya muziki.
Ah.
Eh?
Sasa bro, wewe kama unavyojua maisha yetu sisi ni magumu.
Hapana, sio maisha magumu. Wewe mwenyewe kila siku wanakuambia. Sio umenisikia? Kila siku wanakuambia, umeona? Yaani tangu wazazi wetu wameondoka, imekuwa changamoto kino. Lini utabadilika? Eh? Na usanii unasema kichwani huku umeachia nywele hivi eh? Ndio nini sasa hivi? Wewe unadhani utatoboa? Eh? Underground wapo kibao mdogo wangu. Sijui umenipata? Utatoboa kwa hii kazi yako wewe? Eh? Tangu wazazi wameondoka yani katika familia wewe ndio unanipa changamoto kinoma. Yaani unanipa changamoto sana. Eh? Yaani sister at least ametulia. Yaani wewe peke yako unanipa changamoto. Shule hutaki, wewe kazi na usanii, usanii utatoboa wapi mdogo wangu? Eh?
Sasa mimi bro, nikisema nisome bro, mimi shuleni hata sielewi bro.
Hivyo hivyo wenzako tulikuwa hivyo hivyo lakini tumetoboa kinamna fulani.
Da.
Usanii utakufikisha wapi wewe? Sasa hivi unaelekea wapi sasa hivi?
Sasa hivi nikaenda nyumbani sasa hivi.
Ah, mimi naelekea hivi kwenye shughuli zangu, nikukute nyumbani. Sasa sio natoka hivi na rudi zangu nikute nyumbani umeondoka.
Ah, sawa.
Tutachibuana.
Lakini unazingua kaka, sema poa.
Ah, sio unazingua, wewe ndo unazingua, usanii utakufikisha popote. Eh, sisi tumesoma mdogo wangu. Sasa wewe tu mbona unaleta mambo ya ajabu?
Sawa.
Nikute nyumbani.
Unanikuta pale nyumbani.
Eh, wewe uko uondoke.
Sawa.